Ikiwa walidhani kuwa walijificha ili kuendeleza masomo ya ziada, ole wao. Maafisa kutoka Wizara ya Elimu waliwapata mjini Kikuyu katika jengo hili kukiwa na wanafunzi kutoka darasa la tatu hadi kidato cha tatu waliokuja kupata mafunzo haya, wakijaribu mbinu ya kuondoa masomo haya shuleni, lakini wapi.
Na hapa tumepata wanafunzi zaidi ya 150 wamewekwa hapa kwamba wanafundishwa. Tumechukua hatua ya kufunga hii tuition center.
Hii ni baada ya kupata fununu kutoka kwa wakazi wa eneo hili waliomjuza naibu kamanda wa kaunti hiyo pamoja na wadau wa elimu kuhusu kuvunjwa kwa sheria ya elimu.
It's very unfortunate that even the teachers who are supposedly conducting this tuition are not trained teachers. And the children have confirmed that they have been learning different subjects.
Kulingana na sheria ya elimu kipengee cha 37 sehemu ya kwanza ikitaja kuwa hakuna mwanafunzi atakayefanyishwa masomo ya ziada. Sehemu ya pili ya kipengee hicho hicho kinataja kuwa yeyote atakayepatikana akifanya hivyo basi sharti akamatwe na kutozwa faini isiyozidi shilingi 100,000 au kifungo kisichopita mwaka mmoja au vyote viwili. Huku haya yakijiri, Wizara ya Elimu imefutilia mbali usajili wa shule ya Happy Land iliyoko mtaani Buruburu baada ya walimu kupatikana wakifunza masomo ya ziada. Wizara ya Elimu sasa inaitaka shule hiyo kutuma ombi upya ya kusajiliwa. Huku maafisa kutoka Wizara ya Elimu wakizidi kusitisha masomo ya ziada yanayoendelea katika sehemu nyingi humu nchini, itakuwa ni kama kumpigia mbuzi gitaa, huku wazazi wakizidi kufadhili miradi kama hii. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.